Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu tunachokwenda nacho ni Riyadhu Salihina, bustani za watu wema. Riyadhu Salihina, bustani za watu wema. Raudha manake ni bustani, lakini aghlabu ni ile bustani ya kupumzika, kupunga upepo na nini Lakini hasa madhumuni yake ni kwamba ni mambo yatakayomuingiza mtu peponi na atakayompa mtu raha katika kaburi, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi kwamba alqabru imma rawdatun min riyadhil janna wa imma hufratun min hufari nirani, kaburi ama litakuwa ni bustani katika bustani za peponi au shimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yetu ya bustani miongoni mwa bustani za peponi, na inshallah yasiwe mashimo katika mashimo ya motoni. Na leo tuko kwenye babu fil amri bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha, mlango katika kuamrisha kuihifadhi sunna na adabu zake. Kuihifadhi au kuichunga sunna na adabu zake, yale mambo ambayo yanaitwa sunna katika sheria ya Kiislamu yahifadhiwe, yachungwe na yatekelezwe kwa desturi na adabu zinazotakiwa. Lipo tatizo katika jamii yetu la kuona kuwa sunna ni kitu kidogo, la kuona kuwa sunna haina ulazima, basi kuipuuza puuza na kuidharau hivi, na mpaka wakati mwingine yanawaponyoka watu baadhi ya maneno. Njoo bwana upate kikombe cha kahawa, japo sunna tu, ile sunna tu, wanaongeza na kitu tu, kama vile ile sunna haina ulazima, haina umuhimu, haina hivi. Ni kweli kwamba kwa faradhi si faradhi, lakini si kwa kiwango cha kuidharau na kuiona kuwa ni ndogo. Sasa anaonekana mwandishi kaliona naye tatizo hilo tangu zama zake, kwamba Waislamu walipoambiwa kuna faradhi na kuna sunna, basi tena ile sunna kama vile hawakuipa umuhimu sana. Sasa anataka kuongeza hamasa katika jambo la nini? Na hasa unapokuwa unataka kuchukua majukumu ya kidini ndani ya jamii, ni vizuri zile sunna ukawa sasa unazishika sana. Wewe unataka uwe imamu, uwe khatibu kwenye membari, uwe shekhe wa kutoa mawaidha, halafu sunna unazipuuza, haileti murwa, haileti taswira nzuri. Ukishachukua majukumu na dhamana kubwa za kidini, basi na sunna sasa uzifanyie bidii ya ziada ili ionekane kuwa wewe ni kigezo kwa wenzio. Tumefahamiana? Sasa anakuja kuyasema haya. Kaanza, qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokupeni mtume wa Mwenyezi Mungu kichukueni na alichokukatazeni kiacheni. Ingawa aya hii ukiifuata katika sababu ya kuteremka kwake unaweza kupata maana ndogo kidogo kuliko ambayo wanazuoni wengi wanaitumia aya hii katika maana pana zaidi. Hii ilikuwa ni katika ngawira, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizigawa ngawira, akawapa alichowapa na chengine akakizuia, kwa sababu yeye kama kiongozi alikuwa anajua matatizo ya jamii yako wapi zaidi, na anajua kuwa wapiganaji wengine wana uwezo. Kwa hivyo kuwagawia mafungu makubwa ya ngawira ni kuwaongezea uwezo, wakati kuna watu ndani ya jamii ambao hawakuweza kwenda kupigana vita na uwezo hawana pia wa maisha. Ni vizuri angeigawa ile ngawira kwa watu wanyonge ambao wakati mwingine vikitokea vita wataweza sasa kuacha majumba yao na kwenda vitani. Ilikuwa ni busara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ugawaji. Baadhi wakawa na maneno ya chini kwa chini. Unajua jamii ilivyo, eh? Wakikuonea haya na wakikuogopa Hawakwambii uso na macho, lakini chini kwa chini sasa, mimi shiriki sana kanipa kidogo, mimi karibia kufa bwana, kanipa kidogo bwana kidogo kile. Wakati mwingine tena ndio mtume tu, hatuna namna ya kumwambia. Unaona, wanakuja namna hiyo. Na changamoto kama hizi hata sisi mashehe tunazipata, hata viongozi wa kidini wanazipata, na Mtume sallallahu alayhi wasallam naye kazipata hizo. Kwa hivyo ikateremka aya, wama atakumur rasulu, na chochote alichokupeni mtume fakhudhuhu, kipokeeni, wama nahakum anhu, na alichokatazeni msikichukue, fantahu, kiacheni, msiking'ang'anie. Hata kama ulipigana ukakileta wewe kile kitu, lakini mtume akasema hichi kiache, tutawapa watu wengine, basi kiache. Ingawa kama nilivyosema sababu ya hii aya ilikuwa ni jambo jingine, lakini maudhui imekuwa pana zaidi, kwa lazima amri ya mtume itekelezwe, na lazima amri ya mtume iheshimiwe, na lazima amri ya mtume itekelezwe kwa ridhaa, sio shingo upande. Tumefahamiana? Sio tena unasali sunna, ndo sunna tu tena nasali. Usitekeleze shingo upande, tekeleza kama muumini unayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu pia, wama yantiqu anil hawa, na hatamki huyu kwa matamanio ya nafsi, in huwa, haikuwa hii Qur'ani, illa wahyun yuha, isipokuwa wahi unaoletwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na aya hii nayo ina maneno katika tafsiri. Wako waliochukua kuwa maneno ya mtume pia ni wahi, na wako waliochukua kuwa hapa inakusudiwa Qur'ani, sio maneno ya Mtume sallam, kwa sababu aya mbele nasema allamahu shadidul quwa, kamfundisha hii Qur'ani mwenye nguvu kali kabisa Jibril. Na wako waliosema shadidul quwa pale ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ni dhahiri kuwa Jibril hajamfundisha Mtume sallam kusema, kamfundisha Qur'ani. Kwa hivyo aya itakuwa inahusu Qur'an. Lakini wako waliochukua kama mwandishi hapa kwamba na yale maneno yake pia ni wahi Mtume sallam, yale anayoyasema yeye kama yeye pia nayo ni nini? Wahi. Lakini hilo ukienda kwenye fani ya usulul fiqh litakuwa na mjadala mrefu sana, kwa sababu kuna maeneo katika Qur'ani Mtume sallam kagombwa, kalaumiwa. Sasa kama kagombwa, kalaumiwa, yale aliyosema yalikuwa ni yake au yalikuwa wahi mpaka akagombwa na kulaumiwa? Kwa hivyo bado kuna mjadala juu ya tafsiri ya aya hii kwamba in huwa, hakuwa yeye Muhammad au haikuwa hii Qur'ani illa wahyun yuha allamahu shadidu alquwa. Hata hivyo mwandishi inaonekana yeye kaelemea kwamba hizi ni suna za Mtume sallam, ndio maana akaiweka. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, qul, sema we Muhammadi, kuwaambia waumini, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi. Yuhibbukumullahu, atakupendeni Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atasamehe kwenu madhambi yenu. Aya hii haina ubishi wala mjadala juu ya kwamba kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la lazima, na kwamba kama kuna mtu anampenda kweli Mwenyezi Mungu na ni Muislamu, mapenzi yake hayatimii mpaka amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya haina mjadala, nasun, iko wazi kabisa, inasema kuwa mapenzi ya Muislamu kwa Mwenyezi Mungu hayatimii mpaka amfate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana qul, sema uambie, na Mwenyezi Mungu amemwambia sema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake vigumu sana kukurupuka akasimama akasema, sikilizeni nyinyi, kama mnampenda Mungu nifuateni mimi. Ingekuwa vigumu sana yeye kusema, kwa sababu Mtume sallam alikuwa hapendi sifa, hapendi fahari. Kila lile ambalo litamnyanyua yeye kwa kujitapa halisemi mpaka ambiwe na Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana?
Tofauti na sisi leo tunaoitwa wanazuoni na viongozi wa kidini, anaanza kujisifu kabla hajasifiwa, anaanza kujitapa kabla watu hawajamwambia wewe umefanikiwa katika hili na umekosea katika hili. Na huo ni upande mmoja. Upande wa pili, ukitaka kujua kamkosoe, uone kitakachotokea. Anakuhesabu kuwa adui. Kila anayemkosoa na kumrekebisha na kumshauri anamuona adui. Tumekuwa na mashehe wamekuwa kama wanasiasa. Maana mwanasiasa sifa ndo mtaji wake na lawama ndo kufilisika. Hataki kulaumiwa, anataka kusifiwa. Hata akikosea yeye anataka asifiwe tu, na anayemlaumu ni adui yake na anayemsifu ni rafiki yake. Wala siasa yenyewe haifundishi hivyo, ni tabia tu za baadhi ya wanasiasa na ndio zimetawala zaidi katika ulimwengu. Lakini ukisoma siasa wala haifundishi hivyo. Siasa inataka ukubali kujikosoa na kukosolewa, lakini wengi hawaliwezi hilo. Sasa Mtume sallam alikuwa na tabia hapendi kujisifu. Sasa wakati mwingine ndio inakuwa Mwenyezi Mungu anamwambia sema, kwa sababu anamjua kiumbe wake. Kama hakumwambia sema hatosema. Qul, sema, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullah, atakupendeni nani? Mwenyezi Mungu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atasamehe kwenu madhambi yenu. Kwa hivyo kumbe kumfuata Mtume sallam peke yake ni istighfari. Kule kufuata sunna za Mtume peke yake ni kusamehewa makosa. Sasa lile neno kusema hii ni sunna tu yanakuwa hayana maana. Sunna ni kitu cha kushika. Huenda ikawa kuna kosa umelifanya wala hujui na umeandikiwa dhambi, lakini kwa kuishika sunna ya Mtume sallam lile kosa likafanyaje? Likafutika. Kwa hivyo mwandishi anatusisitiza sana kuzihifadhi sunna za Mtume sallallahu alayhi. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Aya inaendelea. Kweli hakika imekuwa kwenu katika mjumbe wa Mwenyezi Mungu kigezo chema. Kigezo, uswa tumetafsiri kigezo, na neno hili kigezo limeingia kwenye lugha ya Kiswahili kutoka kwenye lugha za pwani pwani ya Afrika Mashariki kama Kizaramu vile. Maana Wazaramu wana methali wanakuambia geza ulole, na kuna sehemu inaitwa Geza Ulole Dar es Salaam kule. Geza manake iga, ulole uone, na neno lile limetumika kukemea. Geza ulole, iga uone kitakachotokea, shauri yako. Ndio tunapata kigezo. Kugeza manake kuiga au kuigiza, yani kufanya kama vile ambavyo mwingine anafanya. Kigezo manake mumuigize, mumuige, mfanye vile anavyofanya yeye, na ni kigezo chema. Na ni dhahiri kwamba Qur'ani kwa asilimia kubwa ni nadharia, yani mambo yanayoelezwa, lakini vitendo vyake lazima vifanywe na mtu katika kuitekeleza nini Qur'ani, ili tuone inatekelezwa vipi. Kwa hivyo Mtume sasa anakuwa kigezo chema cha kutekeleza Qur'ani, anaitekeleza Qur'ani kwa vitendo, kama alivyoulizwa Bi Aisha baada ya kufa Mtume sallam, kaifa kana khuluqu nabii sallam, qalat kana khuluquhu alquran. Bibi Aisha alipoulizwa vipi tabia za Mtume zilikuwa, akasema tabia zake zilikuwa ni hii Qur'ani. Ukisoma Qur'ani ukitaka kuitekeleza ndio unampata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi laqad kana, kweli hakika imekuwa, lakum kwenu, fi rasulillahi, katika mjumbe wa Mwenyezi Mungu, uswatun hasana, kigezo chema, modeli nzuri ya kuiga katika kutekeleza Qur'an. Liman kana yarjullah, kwa yule ambaye amekuwa anamtarajia Mwenyezi Mungu amlipe thawabu, wal yawmal akhirah, na siku ya mwisho amhukumu kumuingiza peponi. Akitaka hivyo basi amuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu tena, Katika maneno makali zaidi kuliko waliotangulia. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Hii imekuwa na ukali zaidi. Fala wa rabbika, basi hapana na apa kwa Mola wako. Na Mwenyezi Mungu anaapa kwa kujitaja yeye mwenyewe. Yaani Mwenyezi Mungu akiapa anajitaja yeye mwenyewe. Na apa kwa Mola wako, angeweza kusema na apa kwa mimi, lakini hiyo ni tabia yake katika uapaji, anaapa kwa zile sifa zake na majina yake. Fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawaamini hawa, hata yuhakimuka, mpaka wakuhukumishe, wakufanye wewe kuwa ni hakimu, ndio mtoa ufumbuzi wa migogoro. Fima shajara, katika yaliyozoza. Kiswahili cha wazee, fima shajara, katika yaliyozoza. Kuzoza maana yake yaliyoleta mizozo. Ingawa neno shajara katika lugha ya Kiarabu linamaanisha kitu kilichochipuka kutoka kwenye ardhi. Ndio mti umeitwa shajar kwa sababu umechipuka kutoka kwenye nini? Kwenye ardhi. Na mizozo ni mambo yaliyochipuka katika jamii, kwa hivyo akaitwa vile vile shajara. Na Waarabu katika lugha yao ya asili waliona mti umezoza kule ardhini, kwa sababu wewe umetupa kokwa au mbegu, halafu ile mbegu ikazozana na ardhi. Sitaki kukaa humu, sitaki kukaa humu, natoka mimi. Haya, toka. Katoka vipi? Kapasuka, katoa mche, kaja zake juu, kazozana na nini? Na ardhi, ndo akaja juu. Kwa kusema shajara. Kazoza huyu, kazozana na ardhi, kagombana nayo mpaka kaja zake juu. Mbona tukikitia chuma hakizozani? Mbona mtu akishazikwa hazozani, akaja zake juu akatoa pembe? Hii mbegu tu haikukubali kukaa huku chini, imezoza. Wakasema shajara. Umefahamu? Kwa hivyo shajara manake ni kuzozana. Mti umezozana na ardhi mpaka umekuja juu. Fima shajara, katika lililozoza, yani lililoleta ugomvi, bainahum, baina yao. Thumma la yajidu, kisha wasipate, fi anfusihim, katika nafsi zao, harajan, kikwazo chochote kile. Utakapowahukumia wewe tena wasitoke pale wakasema bado. Kwa maana ya kisheria hakuna rufaa juu ya Mtume sallallahu alaihi, labda kumrudishia Mungu. Huwezi tena kukata rufaa kwamba Mtume kahukumu, hukubaliana na hukumu yake, unakwenda mahakama ya juu zaidi. Iko wapi? Umwachie Mungu tu. Kwa hivyo wasipate kikwazo mimma qadaita, kutokana na kile ambacho umekihukumu. Wayusallimu taslima, na wasalimu amri kikamilifu, kwamba tumekubali, radhina bima qadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio itakuwa imani, vinginevyo si imani, itakuwa kuto kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanatoa maelezo kwenye aya hii na aya nyingine zinazofanana na hii kwamba wako watu walikuwa wanafiki, wakihukumiwa na Mtume halafu wanakwenda kwa Mayahudi, wanakwenda kwa nani, na nyie mtahukumu vipi kesi hii? Muislamu hatakiwi awe hivyo. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Fa in tanaza'tum, ikiwa mtazozana, ikiwa mtagombana, ikiwa mtavutana, fi shay'in, katika jambo lolote lile, huyu anasema hivi na mwingine anasema vile, kauli zao hazikutani katika hukumu moja, kila mmoja anavutia upande wake.
Qur'ani inasemaje? Mwenyezi Mungu anasemaje kwenye mgogoro kama huu? Warasuli, na vile vile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati yuko hai mumfuate, wakati amekufa mtafute maneno yake, kasemaje katika migogoro kama hii. In kuntum tu'minuna billahi wa rasuli billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, fanyeni hivyo. Na watu wa tafsiri wanasema hapa pana kitu kinaitwa takdim na taakhir, kutanguliza na kuchelewesha, kwa sababu ya kutafuta mtiririko wa aya zilivyokaa. Lakini kama ingekuwa si mpangilio wa aya zilivyokaa, ingesemwa hivi: in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Yale ya mwisho yangekuja mwanzo na yale ya mwanzo yangekwenda mwisho. Yani ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi mkizozana katika jambo lolote lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Tumefahamiana? Lakini kwa mujibu wa mtiririko wa aya na kwa sababu aya zinamalizia na nun, imekuwa yale yamekuja mwanzo na haya yamekuja mwisho. Lakini hiyo ndio maana. Qala alulama, wamesema wanavyoni, maanahu, maana yake ila alkitabi wa sunna, rudisheni mambo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo ni kauli zake na vitendo vyake na ridhaa yake katika uamuzi. Ingawa kwangu neno sunna ile te haijatiwa nukta mbili, vitabu vyenu kote hiyo te imetiwa nukta mbili, au wengine nao hawajatia. Kwa wale ambao hawajatiwa nukta mbili watie nukta mbili, yangu mimi haijatiwa nukta mbili. Waqala taala, ile herufi ya mwisho wa sunnati, Na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, man yutii rasula faqad ataa Allah, aliyemtii mtume basi kwa hakika kamtii Mwenyezi Mungu. Hii katika hisabu inaitwa BODMAS. Wale waliosoma BODMAS ambao siku hizi nasikia hisabu zinafundishwa Kiswahili zinaitwa bagazi juto. Hii BODMAS nasikia inaitwa bagazi juto. Almuhimu, sijui kama ndio hivyo au vipi. BODMAS tuliyosoma sisi ni kama vile kusema if A is equal to B and B is equal to C, so A is equal to C. Ikiwa alifu inafanana na B ni sawa sawa na B, na B ni sawa sawa na T, basi alifu itakuwa ni sawa sawa na nini? Na T. Yaani katika mfano kusema hivi, Juma anafanana na baba yake Mzee Makame, na Mzee Makame anafanana na baba yake, itakuwa ni sawa sawa na kusema huyu Juma anafanana na babu yake. Ikiwa Juma kafanana na baba yake na baba yake Juma naye kafanana na baba yake, basi yule Juma ni sawa na kusema anafanana na babu yake. Tumefahamiana vizuri hapo? Hiyo ndio BODMAS. Yaani kuna mambo matatu. Moja ni sawa sawa na lile la pili, na lile la pili sawa sawa na lile la tatu. Kwa hivyo lile la kwanza na lile la tatu yatakuwa pia sawa sawa, kwa sababu ya lile la pili lililopita katikati likafanana na yote mawili. Man yuti rasula faqad ataa Allah, yoyote aliyemtii mtume basi amemtii nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni BODMAS, kumtii mtume ni sawa na kumtii Mwenyezi Mungu, na kumaasi mtume ni sawa na kumaasi nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hashuki akaja kutufundisha sala hapa kwa kurukuu na kusujudu na itidali na tahiyatu na salamu. Kamtuma mtu, nenda kawafundishe kuswali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sallu kama raitumuni, salini kama mlivyoniona nikiswali. Kwa hivyo anachokifanya mtume ni kwa niaba ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio fikra yetu sisi Waislamu. Ziko dini nyingine zinasema Mwenyezi Mungu hatumi mtu, akiona mambo yameharibika anakuja mwenyewe.
Anakuja mwenyewe vipi? Anajifanya mtu alafu anaingia. Hiyo itikadi ya dini nye. Kwenye dini ya Baniani kuna itikadi ya Krishna. Na yule kule anajua Krishna hare shika jadu. Zindagi har kushi jab gaya jit hai. Aja aja bugare Krishna. Oh, oh. Dini za watu hizo hatutaki kuziponda, lakini wao wanasema Mungu akiona mambo yameharibika anashuka mwenyewe, anakuwa Krishna, anakuja kuambia nataka duniani muishi namna hii. Anakaa muda anaokaa mpaka anakufa au anauliwa, halafu anarudi aseme imetosha, mshajifunza. Hiyo ndio the whole concept about Krishna. Hatupondi dini za watu, tutasema kwetu sisi hakuna imani hiyo. Na Wakristo hasa wa dhehebu la Katoliki wao wanaamini kuwa Nabii Isa wanayemwita Yesu ni Mungu aliyeshuka mwenyewe, lakini hiyo ni imani ya ndani. Akaona ulimwengu umeharibika, ngoja nende. Na katika Injili ya Yohane ipo hiyo, akavaa mwili akaja, alafu baadaye akarudi tena. Sisi kwetu tunasema hapana, anatuma mtu. Tumefahamiana? Anatuma mtu kama nyinyi. Na ndio maana Qur'ani inaonesha wazi waliowapinga mitume wakasema abashara minna wahidan nattabi'uhu, mtu miongoni mwetu mmoja tu tukamfate. Inna idhan la fi dhalalin wa su'ur, ikiwa hivyo ndivyo sisi tutakuwa tumepotea na tuna kichaa. Kwa hivyo sisi tunachosema anakuja mtu kufundisha, anatumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunaishia kusema kuwa ni mtume basi, si zaidi ya hapo. Tumeyasema haya ili watu wafahamu tofauti yetu na tofauti ya imani za wengine, na wale wanaokuja kwenye dini yetu wafahamu hilo vizuri. Maana nimegundua lipo tatizo. Wakati mwingine mtu anaweza kuslimu akaingia kwenye Uislamu, halafu haya mambo kama haya hayafahamishwi. Yanafahamishwa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kuna kusali, kuna kufunga, lakini ile itikadi yake anayotoka nayo kule hakoshwi nayo, tunamkosha kwa maji tu. Akili yake hatujaikosha, hatujamfafanulia, mara anafanya mambo ya ajabu ajabu, tunashangaa. Halafu pia kwa upande wa pili kuna Waislamu wengine vile vile, anakwenda anakaa katika jamii nyingine, anasikia anasema kwani kuna tatizo gani? Mbona inakubalika? Mbona hivi? Hafahamu. Si lazima kuyaeleza maeneo ambayo yako tofauti baina ya sisi na baina ya wengine katika itikadi, si kwa ugomvi, kwa nia kusomesha tu, ili mtu afahamu kuwa sisi tunaamini nini na wasiokuwa sisi wanaamini nini, na anapoichagua imani yetu aelewe kwamba kaichagua imani yetu inaeleza mambo ya namna gani. Kwa hivyo hiyo nayo ndio sema man yuti rasula faqad ata Allah, yoyote anayemtii mtume ameshamtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hashuki kuja kufanya mambo kwa vitendo, wala hajivishi mwili akageuka mtu. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu, wa innaka, na hakika we Muhammad, latahdi ila sirati mustaqim, kweli hakika unaongoza katika njia iliyonyooka, sirati llahi, njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapoomba kwenye sura al-Fatiha, ihdina siratal mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallina, njia hii lazima tuipate kupitia mtume, atuongoze njia iliyonyooka. Kama tulivyosema, hashuki mwenyewe kuja kutuongoza, kaleta mitume watuongoze. Akasema wa innaka, na hakika we Muhammad, latahdi, kweli unaongoza, ila siratin mustaqima, katika njia, ila siratin mustaqimin, katika njia iliyonyooka, siratillahi, ambayo ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Waqala ta'ala, Na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu tena, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari, na watahadhari, falyahdhari, watizame sana, wachunge sana. Na tahadhari ni hisia zinazokuja katika nafsi ya mtu zikamzuia kufanya nini jambo, au zikamtaka achukue hatua fulani kwa ajili ya kuepusha shari inayoweza kutokea. Ndio tahadhari. Falyahdhari, basi na watahadhari, alladhina, wale ambao, yukhalifuna an amrihi, wanakwenda kinyume na amri yake. Tafsiri ya walio wengi, amri hii inarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amri yake. Wako waliotafsiri an amri hii, amri ya Mwenyezi Mungu, sio amri ya Mtume. Lakini wengi wametafsiri amri hii, amri yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanasema hii hasa imekuja baada ya tukio lile la vita vya Uhud, wale wanaombiwa wasishuke kwenye jabali mpaka ije amri ya Mtume. Walipoona kuwa Waislamu wameshinda, ngawira zinakusanywa, wakashuka na wao kwenda kukusanya ngawira. Matokeo yake makafiri wakapata nafasi ya kulizunguka jabali na kuwapiga Waislamu. Kwa walikuwa na kinyume na amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi na watahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri yake, antusibahum fitnatun, kuja kuwafika mtihani, au yusibahum adhabun alimun, au kuwapata adhabu kali, adhabu iumizayo. Kwa hivyo amri ya Mtume watu wasende nayo kinyume. Waqala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu tena, wadhkurna, anawaambia wanawake, wadhkurna ma, nakumbukeni kile ambacho yutla, kinasomwa, fi buyutikunna, ndani ya majumba yenu, min ayati llahi, katika aya za Mwenyezi Mungu, wal hikmati, na hekima. Aya hii katika Surat Al-Ahzabi inazungumzia habari za wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kinachosomwa ndani ya nyumba zao ambayo ni Qur'ani, anaisoma nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo naambiwa nakumbukeni kinachosomwa katika majumba yenu miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu na hekima. Hekima hizi anazitoa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal ayatu fil babi kathira, na aya katika mlango huu ni nyingi, ukitaka kuziorodhesha peke yake litakuwa somo la kuumaliza mlango. Kakupa hizi kiasi tu uweze kuzifanyia kazi na kuzifuatilia, kama vile kakudokeza. Kwa hivyo kwa yule ambaye anaandaa hutuba ya Ijumaa, anaandaa muhadhara, anataka kwenda kutoa mawaidha au anataka kulifuatilia jambo, aanzie na aya hizi kuzifuata kwenye tafsiri zake, atapata maudhui ya kutosha katika mambo haya. Wa amma la hadithu, ama kwa upande wa hadithi za Mtume sallam, fal awwalu, basi ya kwanza anayoiweka mwandishi wa kitabu hichi Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, ni ile inayotoka kwa Abi Huraira, Mungu amwiradhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema maneno haya, dauni ma taraktukum innama ahlaka man kana qablakum kathratu sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim fa idha nahaytukum an shay'in fajtanibuhu wa idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, muttafaqun alayhi. Imamu Nawawi kaona katika mlango huu hadithi hii haifanye kuwa namba moja kwa sababu imebeba ujumbe mzito sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba, dauni, niacheni, msinifatefate, msinihojihoji, ma taraktukum, katika lile ambalo nimekuacheni nalo. Yani Mtume sallam kapita mahala akaona watu wamekaa hivyo wanazungumza, Akatoa salamu tu akapita. Tena masahaba walivyokuwa wanapupa wanamfuata, ya Rasulullah, unakionaje kikao kile? Halali? Inafaa? Madhali mimi sijakuambieni kitu, niacheni. Tumefahamiana? Wao walikuwa na nia njema, lakini sasa wanahoji hoji katika mambo. Dauni ma taraktukum, niacheni na kile ambacho nimekuacheni mlivyo, msinihoji hoji katika hilo. Inama, hakika si vinginevyo, ahlaka man kana qablakum, kimewaangamiza waliokuwa kabla yenu, kathratu sualihim, wingi wa kuuliza uliza kwao, wa ikhtilafihim, na kutofautiana kwao, ala anbiyaihim, kwa manabii wao. Wana wa Israeli walipoambiwa Nabii Musa, inna Allaha yaamurukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu kakwambieni chinjeni ng'ombe, anakuamrisheni hivyo. Wangenyanyuka tu wakaenda wakachinja ng'ombe, mambo yangekwisha. Wakaanza mahia ma launuha, mama yukoje, rangi gani, awe na umri gani, ikawa wanahoji. Na ndio sasa na mtu kama hataki jambo, unaambia bwana, hebu toa sadaka. Sadaka gani? Pesa shilingi ngapi? 10,000 ya chenji au noti moja. Sasa tayari huyo ishakuwa hataki, anatia tena vihoja hoja chungu chungu zima, anadadisi we, ni ishara ya kukataa. Fa idha nahaitukum, basi nitakapokukatazeni, an shay'in, na jambo lolote au dhidi ya jambo lolote, fajtanibuhu, jiepusheni nalo. Wa idha amartukum, na nitakapokuamrisheni, fa'tu minhu, lifanyeni jambo hilo, mastata'tum, kadiri mnavyoweza. Basi mkianza kudadisi dadisi na kuhoji kuhoji, nikianza kutoa maelezo mtapata ugumu. Ndo naikumbuka ile fatwa ya wanazuoni kwamba mtu akiweka nadhiri akasema, mimi nikifanikiwa kwenye jambo fulani nitasali, mbali sala fardhi, nitasali kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Asali raka ngapi? Hakusema raka ngapi, akasema nitasali kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu, akalipata. Asali raka ngapi? Wanazuoni wengi wamesema mbili, ndio uchache wa sunna, na wako waliosema moja kwa sababu ya witri. Kwa dhehebu la Shafi witri inaweza ikasaliwa moja peke yake, lakini khuruja min alkhilafi, kwa ajili ya kuondokana na mizozo. Sio wanazuoni wote waliokubali kwa witri raka moja inaweza ikasaliwa, basi twende kwenye mbili, ndio uchache. Akijikomiti mwenyewe akasema nikifanikiwa katika jambo hili nitasali rakaa 100, oho, kisha jitia mwenyewe kwenye taa. Akisema nikifanikiwa jambo hili insha Allah taala nitafunga, siku moja inatosha. Akitaja idadi kisha jifunga. Kwa hivyo amri ikija itekelezwe kwa kadiri ya uwezo, na katazo likija mtu aliache lililokatazwa moja kwa moja. Kuanza kudadisi dadisi na kuweka vigezo na nini, baadaye kunaweza kupelekea mtu kukwama. Na hasa kauli ya Mtume swalla salam ni sheria. Sisi kwetu kauli za wanazuoni si sheria, lakini nadhiri sheria ni kauli yako mwenyewe. Kiapo sheria ni kauli yako mwenyewe. Sema nikifanikiwa kushinda udiwani nitachinja ngamia, tayari ukaliweka jina la Mwenyezi Mungu mbele, wallahi nikishinda udiwani wa wadi hii nachinja ngamia, tayari chuma hicho kisha kukamata. Kusema wallahi nikishinda udiwani wa wadi hii nitachinja kenge, haya kamtafute sasa. Wallahi nitampa kila nyumba nitaipelekea pweza, haya katafute pweza. Si umejifunga mwenyewe? Kwa hiyo Mtume swalla salam alikuwa anatujua sisi tulivyo, na anajua nafasi yake, kwa akisema yeye linaweza kugeuka sheria, kwa uchache litakuwa sunna kama alijawa faradhi. Kwa hivyo alikuwa anachagua ya kusema. Tumefahamiana? Ili asiutie umma katika mashaka.
Hii tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi, maana si wengine tuna tabia kusema sana. Mmoja mie ni mtu msemaji sana mpaka naanza kuogopa. Wakati mwingine napenda kunyamaza, kwa sababu kuna watu sasa hivi wananichukulia mie kuwa ni mwanachuoni mkubwa sana hapa Zanzibar, ingawa wako wanaonizidi mie kwa elimu chungu nzima. Pengine tunatofautiana kwenye kazi tu, kwamba mimi nafanya kazi sana, wako wanaonizidi kwa elimu, lakini neno si neno. Sheikh Msabah akasema, umemsikia? Neno si neno. Sheikh, leo tumefanya kipindi tu Chuchu Plus, tayari watu wanaambia tumekusikia bwana, kimerudi kile kipindi. Hii hatari. Ni mambo mazuri, lakini lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika kauli zetu, tusije tukasema maneno yakaharibu kila tunachokitengeneza. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imefikiwa na Bukhari na nani? Athani, ya pili, Anabi Najih, kwenu kaandika Najih au Nujaih bifathi nuni, eh? Ana haya majina bwana, wakati mwingine ukikosea tu unaweza ukalitamka sivyo mwenyewe anavyotaka au lilivyoandikwa, maana wakati mwingine halina irabu, lakini mimi nakumbuka ni Abi Najih, kutoka kwa Abi Najih al-Irbad bin Sariya. Abi Najih al-Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan balighatan wajilat minha al-qulub wa dharafat minha al-uyun faqulna ya Rasulullah ka'annaha maw'izatu muwaddi'in fa'awsina qala usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'ati wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyyun wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin-nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a fa inna kulla bid'atin dalalah. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. An-nawajidhu bidhali al-mu'jama al-anyabu wa qila al-adras. Hadithi hii inasema kutoka Abi Najih, jina lake Baba Najih, inaonekana alikuwa na mtoto anaitwa Najih, lakini jina lake Al-Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu qala, akasema si sahaba maarufu, lakini hadithi yake imekuwa ni hadithi yenye mjadala mkubwa sana katika jamii ya Kiislamu. Na haya tunayasema siku zote kwamba umaarufu wa mtu haumaanishi kwamba siku zote ana mambo muhimu anayoyajua na kuyasema, na kutokuwa mtu maarufu hakumaanishi kuwa hana jambo hata moja muhimu analolijua au kulisema. Ndio maana tunasema maneno wengine kidogo hawapendi pendi ya kwamba Bukhari na Muslim ni wanazuoni wakubwa na ni watu maarufu katika fani ya hadithi, lakini hawakumaliza kila kitu. Yako makubwa na ni muhimu kwao hayapo. Kwa hivyo mtu anayefikiri kuwa lazima tukachukue huko tu na kwamba kitu kikiwa hakimo kwenye vitabu vyao kipuuzwe, hii si taaluma. Huu ni msimamo wa kishabiki. Tumefahamiana? Na yule anayedhani kila lililosemwa humo lazima liwe hivyo hivyo kama lilivyosemwa, lisihakikiwe, lisijadiliwe, pia nalo ni tatizo. Lakini najua msimamo huu unakera baadhi ya watu, lakini mimi sijali sana kukera katika jambo la ukweli. Tufike mahala tuelewane kwamba wao ni wanazuoni wakubwa, wamefanya kazi kubwa, lakini sio kwa maana wamemaliza mambo yote yanayohusu dini hata siku moja. Tumeelewana vizuri hapo? Tufike hapo ili tuweze kuheshimiana. Itizame hadithi hii. Waadhana, kasema alitupa mawaidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mauidhatan, mawaidha ambayo wajilat minha alqulub, zilipata mchecheto kwa ajili yake nyoyo, yani ziliogopa. Wajila, mchecheto. Ili neno mchecheto nikilisema wakati mwingine wanasema Sheikh Msabah ana maneno ya kihunihuni, lakini na mie nayasema kwa sababu wahuni nao ni sehemu ya jamii.
Na maneno yao ni sehemu ya msamiati wa lugha, na wakati mwingine wanasema vizuri katika baadhi ya maeneo, ingawa si vizuri sana kila wakati kunukuu maneno yao, lakini kuna wakati unaweza ukanukuu. Kama ili mchecheto ni neno la kihuni huni hivi, lakini zuri. Zilipata mchecheto. Ni ule woga wa kufika mahala ikawa mtu anajiona hana thamani. Nabii Ibrahimu alipojua na malaika, qalu la taujal, wakamwambia usipate mchecheto. Wanatafsiri hivyo. Wasa hey, Sheikh, Qur'ani unaitia mchecheto. La taujal, usipate mchecheto. Hawakumwambia la takhaf. Wajilat qulubuhum, hupata mchecheto nyoyo zao. Haya, labda kama hulitaki na ukubali na mimi, sema zikaogopa nyoyo. Sema hivyo kama hutaki ili langu mimi. Kama unataka sema hivyo. Basi alitupa mawaidha balighatan, yenye kufikisha ujumbe. Balagha manake kufika, na hata mtu akaambiwa kabalaghe manake akafika kwenye utu uzima. Mauidhatan balighatan, mawaidha yenye kufikisha ujumbe, ujumbe ukafika. Wajilat minha, zilipata mchecheto kutokana na mawaidha hayo, alqulubu, nyoyo, yani ziliogopa kutokana na mawaidha hayo nini? Nyoyo. Wadharafat minha aluyun, na yakatiririsha kwa mawaidha hayo macho, yakatiririsha nini? Machozi. Macho yakamwaga nini? Machozi, yakamimina machozi. Yani watu waliogopa wakalia, ndio mradi wake. Kwa hivyo mawaidha yanayomliza mtu na kumtia woga pia Mtume kayatoa. Tumefahamiana? Na inaonekana si mara zote alikuwa akitoa mawaidha aina hiyo. Huyu anatoa taarifa kwamba siku moja alifanya hivyo. Ina maana si kila siku Mtume sallam alikuwa akiliza watu, kwa sababu hili si kanisa la walokole. Kanisa la walokole kama hamjalia hamjaabudu. Tumefahamiana? Baba naungama, nilimwibia jirani yangu mke wake. Sisi kwetu si lazima kulia, lakini inatokea wakati mwingine mawaidha yanakuwa makali, mtu analia. Yote yapo, lakini isiwe kwamba ni kulia tu kulia tu mwanzo mpaka mwisho. Na wale jamaa zetu wanaokuja kutoka Pakistani katika mambo ya tablighi, kama hawajalia kwenye dua, Allah maafkar, Allah inakuwa tena lazima katika kila dua. Hatukatai kupo kulia, lakini si lazima katika kila dua na katika kila mara. Itokee hasa katika uhalisia wake, sio hiyo ya kutengenezwa, fabricated, ya kubuni. Itokee katika uhalisia. Kwa hivyo hapa anazungumza katika uhalisia. Faqulna, tukasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mau'izatu muwaddi'in, kama kwamba haya ni mawaidha ya muagaji. Haya mawaidha unaotoa kama mawaidha ya muagaji. Kwa hivyo anayeaga tena habaki na sisi, kama mawaidha ya kuagana. Umeona kuwa si hali ya kawaida na kwamba si mawaidha ya kila siku. Ndio maana akasema kama kwamba ni mawaidha ya muagaji, mtu anayeaga. Akule alikozaliwa baba yangu, ukisema kiaga ina maana nzito kidogo, kwamba mgonjwa yuko kwenye kiaga, maana wakati wote anaweza kafanyaje, akaondoka. Umenifahamu? Na hii hasa ndio maana yake, kwamba kama mawaidha haya yanatolewa na mtu ambaye yuko kwenye kiaga, yani karibu atakufa, ndio mradi wake. Imeeleweka? Ndio maana akasema fa ausina, basi tupe nini? Wasia. Kwani mtoa wasia anakuwa nani kwa kawaida?
Si mtu ambaye tayari kwa herini, kwa herini, kwa herini, afande Sele jiteute, kwa herini, hamtaniona tena duniani. Basi tupe wasia. Na hapa kwangu faausina qala kayaunganisha sana maneno, kaweka karibu kweli kweli. Kiuandishi inatakiwa faausina halafu pawe na space halafu qala. Kwa wale ambao vitabu vyao vimeandika sawa sawa si tatizo. Kwa wale ambao limesogea sana baina ausina na qala, weka v katikati hapo iliyopinduka iliyoelekea chini, kuonesha kuwa hapa panatakiwa patenganishwe. Faausina, basi tupe wasia. Qala, Mtume sallam akasema usikum bitaqwallahi, na kupeni wasia juu ya jambo la kumcha nani? Mwenyezi Mungu. Na hii ndio inaonekana kuwa wasia mkubwa sana. Wasia mkubwa wa dini ni kumcha Mungu. Na tumesema ucha Mungu una daraja kuu tatu: daraja la juu, la kati na la chini. Daraja la chini kabisa ni kuacha ya haramu ukatimiza ya wajibu. Hilo ndio daraja la chini, sio la juu. Sikiliza vizuri. Kuacha ya haramu ukatekeleza yaliyokulazimu katika dini ndo daraja la chini la ucha Mungu. Daraja la katikati ni kuacha ya haramu na ya makruhu ukatekeleza ya wajibu na ya sunna, ndio umepanda hapo. Na daraja la juu ni kuacha ya haramu na makruhu na ya utata, yale yenye shuba kama vile matani, kwamba kuna mwanamke, mume wangu, mke wangu, mnataniana, hujamuoa, ukasema hili naliacha, japokuwa hamshikani, uko sasa unakwenda juu, na ukatekeleza ya fardhi na ya sunna na yale ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Ukafika mapema msikitini siku ya Ijumaa, ukasoma kwanza Qur'ani, ukaleta tasbihi kila Ijumaa, ukajihakikishia unatoa angalau sadaka. Tumefahamiana? Unatembelea mgonjwa au mtu mzima, yani unafanya mambo ya ziada ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu pamoja na faradhi na sunna. Hilo ni daraja la juu zaidi. Haya yamesemwa na wanazuoni kwenye vitabu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufike katika viwango vya juu vya ucha Mungu, na insha Allah tusianguke chini ya kiwango cha chini cha ucha Mungu. Kupanda na kushuka, tubaki humu ndani ya daraja tatu. Umeanguka uko daraja la chini, umepanda uko daraja la juu, umeng'ang'ania uko daraja la kati. Kwingine kokote huko ni hatari. Twende. Usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu. Wasam'i wat-ta'ati, na kuwa na usikivu na utii. Mwe mkiambiwa mnasikia, na mkiamrishwa amri mnatii, mnazitekeleza. Wa in ta'ammara alaikum, hata akiwa amiri, akiwa kamanda juu yenu, abdun habashiyun, mtumwa wa Kihabeshi. Wabeshi ni Ethiopia. Na hapa Mtume anadokeza dharau waliokuwa nayo Waarabu wakati ule na mpaka leo wengine wanayo, ya kuona mtu mweusi, mtu Mhabeshi hawezi kutuongoza. Anasema hata kama atakuwa amiri wenu au kamanda wenu ni mtumwa wa Kihabeshi, lakini mumsikilize na mumtii. Madhali anayoyasema yanamridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na hili tatizo kubwa la ubaguzi na kusema nani huyo ataituambia sisi, akatuongoza sisi, atufundishe sisi. Wa innahu, na hakika ya jambo, man yaish minkum, atakayeishi miongoni mwenu masahaba, minkum anawaelezea masahaba, atakayeishi manake atakayepata umri mrefu, wenziwe wakafa yeye akabaki, kama Anas bin Maliki radhiallahu anhu na wengineo ambao waliishi umri mrefu. Fasayara ikhtilafan kathira, Atakuja kuiona mizozo mingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishauona umma wake kuwa baadaye utakuja kuwa na nini? Na mizozo. Anayasema haya kwa atakayeishi miongoni mwa masahaba. Sikwambii sisi tena tulioko sasa, mizozo yetu kidogo hii, eh? Sasa anayetuambia kuwa katika khairul quruni, karne tatu, hakukuwa na mzozo wowote ule, ana hoja gani? Ikiwa anawaambia masahaba atakayeishi miongoni mwenu ataona mizozo mingi, ina maana mizozo imeanza tangu zama za masahaba, si leo wala jana. Hasa kutuambia turudi katika karne tatu tutamaliza mizozo, tunamaliza vipi wakati mizozo ilikuwepo ndani ya hizo karne tatu pia? Ni suala la kufata Uislamu kwa hoja. Ikiwa hoja imesimama, fata kwenye nini? Hoja. Umeridhika, utamweleza Mwenyezi Mungu kwa nini ulifuata hili jambo, kwa hoja ipi. Fa alaikum bisunnati, basi shikamaneni na mwendo wangu, mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Somo letu kwa kwenye sunna. Ni muhimu sana kushikamana na mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio alikuwa akiutafsiri wahi kwa vitendo. Akaongeza wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyina, na mwendo wa makhalifa waongofu walioongozwa. Shikeni mwendo wao. Swala linakuja, mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko kwenye ibada na utawala na uongozi. Hawa makhalifa wao mwendo wao uko kwenye ibada au kwenye utawala na uongozi tu? Kwa hivyo fa alaikum bisunnati, basi juu yenu ni kushikamana na mwendo wangu, wa sunnati alkhulafai, na mwendo wa makhalifa rashidina walioongoka, almahdiyina walioongozwa, min ba'di, baada yangu. Wao wenyewe wameongoka kwa bidii yao na wameongozwa na Mwenyezi Mungu kwa majaliwa. Sifa zao mbili. Ya kwanza, wameongoka wao wenyewe kwa kujitahidi, halafu wameongozwa na Mwenyezi Mungu kwa majaliwa. Usitegemee majaliwa bila juhudi. Jitahidi majaliwa yaje juu yake, yasiwe majaliwa kisingizio kwamba umeharibu ukasema ndo majaliwa yangu. Kwanza juhudi. Na ndio Mwenyezi Mungu katuleta duniani kwa mtihani ili atuhukumu kwa juhudi yetu. Na kama nilivyosema kwenye habari za sunna ya makhalifa, inachukua nafasi gani katika mambo ya ibada au mambo ya utawala, tutairudia baada ya kumaliza hadithi hii kidogo kwa maelezo, na najua kuwa ni changamoto, tutaiacha mkaifanyie kazi vizuri, lakini tutaitolea maelezo kwa kiasi. Addu alaiha bin nawajidhi, zingateni hizo sunna zangu kwa magego. Nimetumia neno kung'ata ambalo halitumiwi na Waswahili wote. Kuna kung'ata na kuna kutafuna. Kung'ata ni kukibana kitu kwa nguvu kwa kutumia meno. Kutafuna ni kuamua kukikata au kukisaga kitu kwa kutumia meno. Kung'ata hakuna madhumuni ya kukata au kusaga, kuna madhumuni tu ya kukidhibiti na kukizuia. Tumefahamiana? Kutafuna kuna madhumuni ya kukata au kusaga. Hakusema zitafuneni, na kwa Kiswahili ingekuwa zitafuneni maana yake mziharibu. Umeelewa? Kapewa pesa amfikishie mtu, kazitafuna. Ndio wazee wa zamani walikuwa wanasema Kiswahili hicho. Yule anatafuna pesa za watu, usifikiri anazitia mdomoni. Anazitumia. Mimi ona umechelewa, pesa zako umezitafuna, subiri nitakulipa siku nyingine. Ndio zamani wakuwa wanasema hivyo.
Siku hizi maneno ya lugha yanabadilika kidogo. Albahari watoto siku hizi kusema pesa zimetafunwa kama wanasema zimerambwa. Siku hizi wanasema jamaa karamba. Kuramba inakuwa polepole, kutafuna inakuwa kwa kasi kubwa kubwa zaidi, lakini hawajapotea sana, wako pale pale. Karamba pesa za watu, katafuna. Zamani tukisema katafuna pesa za watu, mimi kwa umri wangu wa miaka 50 ushei naweza kulinganisha yale tulikuwa tukiyasikia kwa wazee wetu zamani na tunaosikia kwa watoto wetu sasa. Si mzee wa hivyo, lakini si kijana tena wa kuringa, naweza kulinganisha. Sasa adhu, kung'ata au kudhibiti, kuzuia kwa meno. Adhu alaiha, zingateni hizi suna zangu, binawajidhi, kwa magego. Na kwa sababu magego ni yale meno yanayokuwa yako nyuma ya mdomo, sio yale ya mbele. Ya mbele yanaitwa majembe, ya nyuma yanaitwa nini? Magego. Kawadim, haya ya mbele. Yale nawajidhi ni ya nyuma, ambayo kwa kawaida yanachelewa kung'oka. Halafu kazi yake kubwa sio kukata, ni kusaga na kutwanga. Haya mbele yanakata, na ndio maana kitu kwanza unakikata kwa meno ya mbele, halafu unakipeleka ndani, sasa unakisaga na kukitwanga, yanakuwa kama vinu. Na ndio maana yana tabia ya kugandisha gandisha vitu, na yana utako na shimo kidogo. Hayo ndio nawajidh, na huko ndo ambako unakikamatia kitu kwa nguvu. Wale watu wa mashamba wanaofua nazi kwa meno wanajua wanafanya vipi. Anatumia hayo magego kuifua nazi. Siku hizi hawapo sana hao. Unaikumbuka habari ya kufua nazi kwa meno mzee? Hata dafu wakati mwingine mtu analifanyia kazi hiyo, eh? Miwa hii miwa hana kisu hana nini, anatia huku pembeni, anafanya hivi, anapeleka, anamenya kwa kutumia magego. Kuna mtu nimemkuta anatoa misumari kwenye ubao kwa magego. Nilimpigia saluti kama tatu hivi haraka haraka, ngwa ngwa ngwa, nikamwambia we kamanda, anapeleka ile parabana, hapo anakuja nao, oh, unatoka wote. Kwa hivyo magego ni fumbo la kutumia uimara na umadhubuti katika jambo. Zikamateni kwa magego, zing'ang'anieni kwa magego, zingateni kwa magego, yani zishikeni barabara kisawasawa. Ndio mradi wake. Na mmeona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na fasaha kubwa ya kuzungumza, na akisema maneno yanabaki khalidan, ya kudumu. Kila siku ukiyachambua unapata ladha katika maana yake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Addu alaiha bin nawajid, yakamateni, yangateni, yadhibitini kwa magego. Wa iyyakum, na tahadharini. Iyyakum, tahadharini, ndivyo inavyotumika katika lugha ya Kiarabu. Iyaka, iyaka, tahadhari, tahadhari, tahadharini. Wa muhdathati lumuri, na yanayozushwa mambo, kuwa mtu kaja tu kakurupuka katengeneza jambo lake kalitumbukiza kwenye dini. Tahadharini. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwani kila uzushi utakaozuliwa katika dini hii ni upotofu. Rawahu Abu Daud, hadithi kaipokea Abu Daud wa Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahih, na akasema hadithi ni nzuri tena sahihi. Tunarudi pale pale, hadithi hii haimo ndani ya kitabu cha Bukhari wala ndani ya kitabu cha nani? Cha Muslim, kwa mujibu wa Nawawi anavyoripoti kwenye Riyadhus Salihin. Sasa mtu anayesema kuwa yeye ni mtu wa Bukhari na Muslim tu, huku kwengine hatupi jicho, mzee wa maduka makubwa, au anaona kuwa hivi vitabu vingine vidogo vidogo vimetaja mambo madogo tu kwa sababu ya udogo wake, atakuwa na tabu kubwa sana katika misimamo yake anayokwenda nayo. Anawajidhu bidhali almujama, anawajidh kwa dhali yenye nukta, alanyabu ndio hayo Magego. Yeye akasema aniabu hasa ni meno ya mbele. Waqila, na pia imesemwa al-adhrasu, magego, meno ya nyuma. Mimi nimetafsiri magego, sikutafsiri meno ya mbele kwa sababu mbili. Moja ni kwamba katika lugha yenyewe magego inatafsiriwa kuwa ni hizo anawajidhi, lakini pili, mantiki ya kukishika kitu kwa nguvu kwa meno ya mbele haipo, kwa sababu ukikibana kwa meno ya mbele kikikuzidi nguvu yatatoka meno na kile kitu kitabaki pale pale pale. Uzoefu wa binadamu umeonyesha kwa meno ya nyuma ndo meno imara zaidi yanaweza kukishika kitu kuliko meno ya nini, ya mbele. Tumefahamiana? Kwa hivyo tunatafsiri adhrasi kwa ni magego kuliko kutafsiri aniab kwamba meno ya mbele. Aniabu ni meno ya mbele, ndio wanaita nabu au zinaitwa chonga au wengine wanaita chonge, yale meno ya mbele, kama alivyosema mshairi wa Kiarabu, idha raaita anyaba al-laythi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Ukiona meno ya mbele ya simba yamechomoza, yani chonga au chonge zake zimechomoza, usidhani kamwe kwamba simba huyo anatabasamu. Huyo simba kaona nyama, ana njaa, anataka kula, na huenda nyama yenyewe ndio wewe aliyekuona. Idha raaita anyaba al-laythi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Ukiona meno ya mbele ya simba yamechomoza, chonge au chonga, usidhani hata siku moja kwamba simba huyo anatabasamu. Hilo si tabasamu, furaha yake kaona nyama, na huenda nyama yenyewe ni wewe. Tufike hapa kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.